Okay, bana vipi, mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV? Ni time nyingine ambayo tunakutana katika familia yetu kwa ajili ya kupata updates, taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami the Voice Lady Blessed One Queen of Ga Power TV, na leo nimekuletea yule ambaye ulikuwa unataka kumfahamu kwa miaka mingi sana. Inawezekana kuna vitu ulitamani kusikia kwake lakini ukakosa nafasi, lakini leo niko naye hapa ambaye huyo ulitamani wewe kujua taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu. Leo niko na mtu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha moja kwa moja na utakwenda kujua mambo baadhi kuhusu yeye. Bana, mambo vipi?
Safi safi.
Freshi.
Salamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kama ulivyosikia mimi nishajitambulisha. Mimi naitwa Shami na watu wengi wananifahamu, wangependa kufahamu hii sauti ya upande wa pili ni nani anaongea.
Unaongea na Rich Classic
Okay, Rich Classic kutoka pande gani hizo?
tokea Houston, Texas.
Okay, mnatunyima nini huko?
Mimi ndo kwanza nimeamka.
Hamna jipya, ni kwanza ndo kwanza kumekucha.
Ya, ndo nimeamka. Na sijatoka hata kitandani.
Okay. Hivi Rich, kuna watu wangependa kufahamu kwa ufupi zaidi historia yako ya mziki. Hivi ulianzaje anzaje mpaka ukaamua kuwa msanii wa Afro East Flavor?
Labda naweza nikasema unajua kila kitu ni maamuzi, pia ni vipaji ambavyo tumejaliwa. Kwa hiyo tulianzia huko kwenye magospel huko tukajikuta mpaka tumeingia kwenye mziki huko wa kawaida.
Kumbe Rich ushaimba gospel before eh?
Kwa mwalimu msimamizi.
Hongera.
Ya, hivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka huko ndo yani nilikuwa na gospel, nilikuwa mwalimu wa gospel, yani nilikuwa mwalimu mkubwa, mwalimu mdogo, lakini pia nikaanza kufanya tena na ngoma za kawaida na bado nafanya gospel. Afu mwisho wa siku nikaacha gospel ndo nika best huku.
Kwa nini sasa uliacha gospel ukabezi huku? Kwa nini usingeacha huku ukabezi kwenye gospel? Nini kilifanya ukaachana na gospel kabisa?
Niliamua iliona huku kidogo ndo ambako nimebobea tofauti na gospel.
Okay. Au uliona gospel haina maokoto rafiki yangu?
No, sio kweli. Watu wa gospel na maokoto wanapiga views nyingi sana, lakini sema niliona huku ndo huko nilipenda, afu ndo ambako nilifanana nako, sinajua.
Eti. Kwa hiyo tunaweza kusema uliipenda gospel ila Afro East Flavor ikakupenda zaidi.
Ya, tuseme hivyo.
Okay. Mwaka unaenda kuisha na hatujui sasa Rich kama Rich atakwenda kuumalizaje mwaka huu 2023.
Nadhani mimi nishamaliza mwaka. Ya, kwa sababu nimeachia ngoma ya pale pale, naona ngoma inatembea vizuri sana. Sasa hivi nataka niende nimalizie na video yake kabisa, maana video watu wengi wanahitaji.
Okay, na tangu umeachia nyimbo yako mpaka saizi unaona muitikio ukoje yani?
Mwitikio ni mkubwa sana sana sana.
Oh.
Nikisema huko TikTok sasa hivi na challenge zaidi ya 10,000.
Umechafua yani.
TikTok peke yake na challenge zaidi ya 10,000 na zaidi. Nikienda kwenye upande wa YouTube sasa hivi inaenda kwenye K, inaenda kwenye K30 audio.
Do. Hongera sana.
Yeah, na kwenye upande wa Boomplay sasa hivi tuko kwenye 10K na platform zingine zote.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Ni katika ukifananisha wimbo wako huu na nyimbo zako ambazo umeshazitoa before, je, huu ni wimbo ambao umekuonyeshea matokeo makubwa au kuna wimbo mwingine ambao ulishawahi kwenda viral zaidi ya huu hapa?
Huu naona umefanya makubwa zaidi, maana nyimbo zangu zote sijawahi kusumbua TikTok kama ambavyo imesumbua hii.
Yeah, naona afu na sijawahi kupata views nyingi kwa muda mchache kama hivi ambao ziko real kabisa. Maana watu wengi wanazoea sana kufake. Yes.
Chupa lini unaachia?
Na wasemaje video?
Yeah, video na unaiachia lini video?
Naiachia video, nataka niachie Disemba, niwafungie mwaka, maana ndo nachokipenda sana ni video. Sasa sitaki kukurupuka maana ni ngoma kali.
Na usije ukaharibu audio umetoa vizuri afu video ukayatimba.
Kutulia.
Okay, hivi Rich una mpango wa kutoa EP au album yoyote kwa miaka ijayo labda?
Nishatoa EP, niliachia EP mwezi wa 6. Ilikuwa ngoma 4, ilikuwa inaitwa Iron of Love. Niliachia kama kipaji cha mashabiki zangu, maana nilikuwa nipo kimya kwa muda kidogo. So nikaja kurudi na EP ili ambayo niweze kuwafurahisha.
Okay.
Baada ya katika kipindi nilikuwa niko naandaa project zingine ambazo zitakuja kutikisa huko mbele huko.
Kama ambavyo imetikisa saizi.
Yaani kuanzia mwakani huko ni mazishi.
Ah, okay.
Kama kisa ambacho tumeanza na hii ya kwanza.
Basi naamini 2024 tutatikisa zaidi ya hii ambayo imeweza kutikisa mwaka huu.
Na ngoma zipo kali nyingi, collaboration pia kuna vitu tunaboresha kila siku. Kwa hiyo inshallah Mungu atusaidie tu. Nadhani tutafanya makubwa.
Sawa, swali la mwisho afu ni la kizushi kidogo. Hivi ikitokea umeulizwa ni msanii gani ambaye unapenda kufanya naye kolabo wa Afro East Flavor, yani unapenda wewe kufanya nao kolabo, ni nani ambaye utapenda kufanya naye kolabo?
Kolabo tunafanya wote, maana mimi sina kinyongo na mtu yeyote wa hapa. Lakini pia sina kinyongo na msanii yeyote yule tu. Kwa hiyo nikitaka collab mimi na approach mtu tunafanya. But sasa hivi bado sijahitaji collab kwa sababu nataka kwanza niweke mambo yangu sawa.
Kwa collab.
Pia nataka kwanza nijipush kwanza.
Okay.
Yeah, tutahitaji makolabo huko mwakani. Lakini kuna collab baadhi nishazifanya zitatoka. Kuna collab moja itatoka mwaka huu labda, au inaweza ikafungua mwaka, lakini pia kuna zingine zitatoka mwakani.
Okay.
Yeah, nimefanya na wasanii wa hapa na pia na wasanii wa nje.
Okay. Nje ni msanii gani ambaye umefanya naye au ni surprise tusubiri?
Surprise zinakuja, lakini na bosi wenu, nimefanya na bosi wenu kazi, nadhani ashaga alipost kipande kidogo kwenye Instagram yake akasema eti mdogo wangu achia kazi.
Ah, okay. Kumbe amefanya.
Nikaambia inakuja.
Ah, kumbe kuna collab amefanya na binjustinks eh?
Yeah. Yes, ipo hiyo.
Ah, okay.
Na kwa hiyo nyie msubiri mkawa kula, ngoma zinakuja kali.
Haya, poa. Ni time sasa ya Rich Classic kuongea na fans wake. Kuna neno labda wangependa kulisikia kutoka kwako au kuna nafasi ulikuwa unataka kuongea na mashabiki zako. Ni time yako saizi kuweza kuongea na mashabiki zako waweze kusikia neno kutoka kwako moja kwa moja.
Labda niseme nashukuru sana, asante sana kwa mapokezi makubwa makubwa ya ngoma yangu ya Pale Pale ambayo nimefanya na Braiban. Nimeshukuru sana, ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei. Kipindi nimeanza kuandika hii ngoma au kipindi ambacho nimeanza kurecord kwa maana wakati huo watu wengi sana wanaumizwa na mapenzi, na kisa ambavyo idea ilivyo, nikasema ngoma itakwenda kusumbua, na nikashukuru Mungu kabisa nilivyoiachia ngoma ilianza kujiboost siku the next day, yani siku ambayo iliyofuata nilivyoachia tu nikaona kwenye platform ngoma imeanza kujiboost peke yake, kitu ambacho nilikuwa sitegemei kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana kama kwa support na kama penzi wazidi kutusupporti. Ya, lakini pia na video ya Pale Pale inakuja, okay, mke wa kula nategemea tupige mpaka milioni 1, maana nikiangalia streams zote za digital platforms, video, yani video ambayo watu ambao wamesikiliza ni zaidi ya watu ambao wamesikiliza ni zaidi ya milioni.
Okay.
Kuna video TikTok sasa hivi na 700,000, kuna video nyingine 5, kuna video na 600,000. Kwa hiyo watu ambao wamesikiliza ni zaidi ya milioni.
Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki zangu, wazidi kutusapoti, pia waendelee kutufuatilia.
Okay, na hayo ni ya kwake Rich Classic ambapo amesema kwamba anashukuru fans wake kwa kuendelea kumfuatilia lakini pia kwa kuendelea kumsupport. Si hivyo tu, amekwambia kwamba ukae mkao wa kula, kwani lipo jambo moja kubwa sana ambalo ameliandaa kwa ajili yako, nao ni video ya nyimbo ya Pale Pale, ambapo kama umekuwa ni mfuatiliaji ni miongoni mwa video ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii Twitter, inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kama TikTok pamoja na platforms tofauti tofauti. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kwa jina hilo la Rich Classic, ambapo utapata burudani zote ambazo anakuwa ameziandaa. Langu jina ni Shami na kwa sasa na sign out, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.